Sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4.
Naam.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, Njooni twendeni juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapoona hapo kwa habari ya mlima wa nyumba ya Bwana, hebu tusimame kwenye tafsiri ya neno hili mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mlima wa nyumba ya Bwana. Tunapozungumzia, tunaposema neno hili kwamba ni mlima wa nyumba ya Bwana, mlima wa nyumba ya Bwana kiuhalisia tafsiri yake ni, ukisema mlima wa nyumba ya Bwana, ile kusema tu hili ni neno picha, ni neno picha. Mlima wa nyumba ya Bwana, ukisema tu tayari ni neno picha, ina maana mbele unaona mlima na juu ya huo mlima kuna nyumba. Kuna nyumba moja imejengwa, kuna mtu amefanya makazi yake hapo, anaishi, mwenye nyumba huyo, mwenye nyumba. Sasa ili nimesema ni neno picha, ina maana ni neno la ujumbe kwamba mlima wa nyumba ya Bwana. Lakini tunapozungumzia mlima wa nyumba ya Bwana, sasa tafsiri yake ni nini? Kwamba mlima wa nyumba ya Bwana ni mahali ambapo Bwana amepachagua, ni mahali ambapo Bwana amejenga, ni mahali ambapo Bwana anaishi mahali hapo, na anapatikana na anajibu na anatenda kwa lolote takalokuwa mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Anatenda lolote. Bwana yu hai mahali hapo. Bwana anaishi mwenyewe. Mahali hapo ni pake, amechagua kuishi. Ndio maana ya kusema mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunapomzungumzia huyu Bwana, sisi hatuna Bwana mwingine isipokuwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio Bwana tunayemtaja sisi. Amen. Ndio Bwana anayehusika na ndio Bwana halisi, ndio Bwana anayestahili, ndiye anayestahili kuwa Bwana. Ni Yesu Kristo peke yake ndiye anayestahili kuitwa Bwana, ndiye anayestahili kuwa Bwana, sawa sawa na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 11. Wafilipi 2:11, wewe andika, wala mama usiende hapo. Inasema, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo kila mwenye moyo wa kumtukuza Mungu Baba aliye hai lazima aseme, ajue kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Lazima akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo sisi tunaye Bwana mmoja ambaye ni Bwana wa yote, na kwake yeye sisi tumekuwepo, Yesu Kristo. Tunapozungumzia mlima nyumba Bwana, tunazungumzia mlima wa nyumba ya Bwana Mungu aliye hai na Bwana Kristo Yesu aliyetuokoa kwa damu yake mwenyewe. Amen. Sasa huu mlima wa nyumba ya Bwana nimesema maana yake nini? Maana yake kwa maelezo sasa Ni mahali ambapo Mungu anaishi. Bwana mwenyewe huyo anaishi. Bwana anapatikana. Bwana anatenda katika uhai wake. Bwana anajibu. Bwana anamiliki huo mlima, maana ni makao yake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mlima wa nyumba ya Bwana ulishaonekana kwa mfano. Ulishaonekana kwa mfano. Katika Nehemia utaona anazungumzia mfano wa mlima wa nyumba ya Bwana, Nehemia 9:13. Nehemia 9:13. 9:13. Nitasoma tena. Ulishuka juu ya mlima Sinai, ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli na amri nzuri na maagizo. Mstari wa 14, ukawajulisha sabato yako takatifu na kuagiza maagizo na amri na sheria kwa mkono wa mtumishi wako Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama tafutaga Kutoka 19, wakati nazungumzia kidogo kidogo hapa kwa habari ya Nehemia 9:13-14. Hapa tunaona kwamba Nehemia anamkumbusha Bwana katika utendaji wake. Anasema, wewe Bwana Mungu, kuna wakati ulishuka katika Sinai, ukashuka ili useme na wana wa Israeli. Ulishuka ili uwape amri wana wa Israeli. Sasa siku ile ambayo Mungu alishuka katika mlima Sinai, sawa sawa na Kutoka 19, mlima Sinai ulikuwa ni mlima wa nyumba ya Bwana siku ile. Mlima Sinai ulikuwa ni mlima wa Bwana siku ile, kwa sababu Bwana aliutumia, alikaa juu yake kusema na watoto wake. Bwana alipokuwepo juu ya mlima Sinai, mlima Sinai ukawa mlima wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mlima Sinai ukawa ni mali yake, na ndio maana ukisoma katika ile Kutoka 19, kabla ya Bwana kushuka kukaa mlima Sinai aseme na wana wa Israeli katika lile kusanyiko lote, akamwandaa Musa akamwambia, baada ya siku tatu nitashuka niseme nao, lakini niseme na hao watu wote, lakini nitakaa katika kilele cha mlima Sinai. Kwa hiyo waambie watu kwamba tutakutana mlima Sinai niseme nao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ule mlima Sinai muwekee mipaka katika kingo zake kula chini, muweke mipaka, sijui mtajenga uzio, sijui mtaweka kamba, muweke mipaka au mtachora kwa kusimamisha mawe kwa uzio wote ule, ila muweke mipaka katika mlima Sinai ili kwamba watu watakapokusanyika katika ule mlima Sinai wasiuparamie kuugusa, wakae pembeni, wauzunguke, wanisikilize ninachosema. Akamwambia Musa, akasema na kabla ya hiyo siku tatu mimi kuja kuketi juu ya mlima Sinai, watu wote wafue nguo zao, waoge vizuri, wasafishe viatu vyao, wawe safi. Hiyo siku ya tatu nitakapokuja, japo watakuwa mbali, lakini wawe safi. Bwana Yesu apewe sifa. Wawe safi. Na kila mwenye mke au mume, hizo siku tatu kabla ya mimi kuja, wasikaribiane, ibada zisimame, wanisubiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akasema na Musa akawaandae wana wa Israeli ili wakutane mlima Sinai kabla ya kuja, wawe safi na kwa maagizo ambayo yatawafanya wawe salama, kwa sababu Bwana akishuka atautumia ule mlima kuwa mahali pake. Kwa sababu hiyo ule mlima siku ile utakuwa mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo siku ile ule mlima unakuwa mtakatifu. Kwa hiyo sio sawa kugusa. Na amesema mtu atakayegusa ule mlima mimi Kiwepo juu ya ule mlima. Atakayeparamia ule mlima kutaka kupanda bila ruksa. Na mpaka saa hiyo alimruhusu mtu mmoja tu ambaye ni Musa mwenyewe. Kwa hiyo yeyote atakayeparamia ule mlima mwingine, akishagusa tu ule mlima, iwe chanzo au katikati au ile kugusa ule mlima, kwa kadri mlivyoweka mipaka, tena anatakiwa afe. Na kifo chake msimuue kwa kumchinja au kwa kumpiga kwa panga, mumpige kwa mikuki au kwa mawe. Yesu apewe sifa. Kumuue kwa akiwa mbali, ili mwingine yote asimguse. Na mtu akimgusa yule aliyegusa mlima, kama mtu amegusa mlima akawa na uwawa, mke wake akatoka huko akaanza kumlilia, mume wangu jamani nakufa, akaenda akamkumbatia, naye atakiwa afe, asiishi. Yesu apewe sifa. Kwa sababu yule aliyegusa mlima amegusa kitu kitakatifu, amekuwa najisi, anatakiwa afe. Iwe amesema amri hii ninayoitoa iwe kwa mnyama au kwa mdudu au kwa binadamu, yeyote atakayegusa mlima anatakiwa afe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maagizo ambayo tunayaona katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 juu ya kuhusu mlima wa mlima ya nyumba ya Bwana, namna Mungu anavyoagiza. Lakini kumbuka kwamba mlima ule Mungu aliutumia kwa mfano. Mlima Sinai Mungu aliutumia kwa mfano. Bwana Yesu apewe sifa. Sema kwa mfano. Kwa mfano. Mfano ili weje, ili kila atakayeona au kusikia ajue namna ambavyo Mungu anaheshimu makao yake, Mungu anavyotunza mahali pake. Mama, tuanzie mstari wa 17. Wengine tutaenda kusoma huko homework zetu, tutaenda kusoma tangu mstari wa kwanza, lakini hapo tuanzie mstari wa 17.
Kutoka
Nazungumzia kutoka 19 kuanzia mstari wa 17.
19:17.
Naam.
Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kile kilima. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi,
Mlima ukatoa moshi sasa.
kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuu, mlima wote ukatetemeka sana.
Mlima ukatetemeka sana. Mlima ukatoa moshi. Zamani mlima haukutetemeka. Zamani mlima ule haukuwa na moto, haukuwa na moshi. Lakini Bwana aliposhuka juu ya mlima Sinai, mlima ukatoa moshi. Mlima ukatetemeka, mlima ukashindwa kustahimili uwepo wa Bwana.
Na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana,
Baragumu zikasikika.
Musa akanena, naye Mungu akamuitikia kwa sauti.
Musa akanena. Musa akanena na Mungu, na Mungu akamjibu kwa sauti.
Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu.
Musa akaenda juu ya kilele cha mlima.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka chini, uwaonye watu wasije wakapasua njia waje kwa Bwana kutazama. Kisha wengi miongoni mwao wakaangamia. Makuhani nao wakamkaribia Bwana wajitakase, Bwana asije, narudia. Makuhani nao wamkaribiao Bwana na wajitakase, Bwana asije akawafurikia. Musa akamwambia Bwana, watu hawa hawawezi kuukaribia mlima wa Sinai, kwa kuwa wewe ulituhusia ukisema, wekeni mipaka kando kando ya mlima na kuutenga. Bwana akamwambia, nenda ushuke wewe, nawe utakwea, wewe na Haruni pamoja nawe, lakini wale makuhani na watu wasipenye kumkaribia Bwana, asije yeye akawafurikia juu yao. Basi Musa akawatelemkia hao watu na kuwaambia hayo.
Bwana Yesu apewe sifa. Huu ndiye mlima Sinai. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio mlima Sinai ambao Bwana ameshuka na Kukaa juu yake, na Bwana aliposhuka na kukaa juu yake, mlima ukadhihirika katika uwepo wa Bwana mwenyewe. Mlima ukaonekana katika hali ya uwepo wa Bwana, na mlima ukatoa mambo ambayo haujawahi kutoa. Mlima Sinai siku ile ukawa mlima wa mfano. Mlima Sinai siku ile ukawa mfano wa mlima wa nyumba ya Bwana ulivyo. Tunapozungumzia mlima wa nyumba ya Bwana sasa leo, hatuzungumzii mlima Sinai wa Uarabuni. Tunapozungumzia mlima wa nyumba ya Bwana, tunazungumzia mlima wa nyumba ya Bwana ambao hata leo Mungu anaishi. Kwa sababu kabla ya Mungu kushuka mlima Sinai, mlima wa nyumba yake ulikuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya Mungu kushuka mlima Sinai, tayari alishakuwa na mlima wake, alishakuwa anaishi juu ya mlima. Manake nini? Kama Mungu alishakuwa anaishi juu ya mlima, alishaketi juu ya mlima wake mtakatifu, manake nini? Sinai sio mlima wake halisi, bali aliutumia kwa mfano. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mlima nyumba ya Bwana, hata utakuta mahali pengine pameandikwa mlima wa nyumba ya Bwana. Watu wengine utakuta moja kwa moja wanaenda Sinai ya Uarabuni, lakini mlima nyumba ya Bwana sio Sinai ya Uarabuni. Mlima nyumba ya Bwana uko wapi sasa? Mlima nyumba ya Bwana umekuwepo, upo. Hata ugomvi kati ya hata kile kiburi cha Ibilisi mbele za Mungu, alikuwa anataka kukaa katika kile kilele cha mlima. Isaya ndio anazungumzia Isaya 14, Isaya 14:13. Ona hapo haraka haraka, Isaya 14:13. Isaya 14:13.
Isaya 14:13.
Na
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Bwana Yesu apewe sifa. Mlima mtakatifu wa Mungu ulikuwepo. Mlima mtakatifu wa Mungu ulikuwepo tangu zamani. Upo. Mungu kama vile anavyoketi katika mlima wake mtakatifu, alivyojenga makao yake katika mlima wake mtakatifu, anavyopatikana katika mlima wake mtakatifu, anavyotenda kazi zake, anavyopigana, anavyookoa watu wake, anavyojibu maombi ya watu wake katika mlima wake mtakatifu, ndivyo hivyo alivyofanya kwa mfano katika mlima Sinai. Na kama vile mlima Sinai ulivyokuwa mtakatifu, na kama vile mlima Sinai ulivyokuwa na nguvu kubwa, hata wana wa Israeli wakashindwa kuusogelea, na ndivyo ulivyo zaidi sana ulivyo mlima wake mtakatifu ambao Mungu anaketi juu yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlima ambao Mungu anaishi sio mlima Sinai. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sio mlima Sinai wa Uarabuni. Mlima ambao Mungu anaishi. Ukisoma Zaburi ya, anatupa picha hapa, Zaburi ya 125, Zaburi ya 125 mstari wa kwanza tusome.
Zaburi ya 125 mstari wa kwanza.
Na
Wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni Ambao hautatikisika wakaa milele.
Wamtumainiao Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaona kule tumepata habari ya mlima wa nyumba ya Bwana, hapa tunapata habari ya mlima Sayuni, lakini katika picha ya watu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona hapo mlima unavyohama, mlima unatoka sasa kwenye mchanganyiko wa mawe na miamba na ardhi, unaenda kwenye nafsi hai, kwenye mtu sasa. Anazungumzia habari ya wamtumainiao Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anazungumzia habari ya mtu sasa, kwamba ni nani ambaye anastahili kuwa mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 68, twende tuongeze kitu hapo. Zaburi ya 68. Zaburi ya 68 tusome mstari wa 16 na 17.
Zaburi ya 68 mstari wa 16 na wa 17. Enyi milima mirefu, kwani kuutazama kwa wivu mlima aliyoutamani Mungu akae juu yake? Naam, Bwana atakaa juu yake milele. Magari ya Mungu ni 20,000, maelfu maelfu. Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu.
Bwana yumo.
Bwana yumo kati yao kama katika Sinai, katika patakatifu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa magari 20,000 na elfu elfu, Bwana yumo kati yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana yumo kati yao hao wamchao, hao wamwaminio, hao walitao jina lake, kama alivyokuwa mlima Sinai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana yumo kati yao kama mlima Sinai.
Sinai.
Mlima Sinai Bwana alikuwemo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mlima Sinai Bwana alikuwemo kwa mfano, lakini hao wamwitao, hao wamtumainiao, hao wamtegemeao, hao wanaomwamini, Bwana yumo kati yao, anazunguka, anatenda kwa ajili yao, anapatikana, anasikika akinena kama mlima Sinai. Tunaona hapo kidogo kidogo tunahama kwamba mlima Sinai, mlima wa nyumba ya Bwana tunaotazama leo, ili tupate tafsiri nzuri kwamba ni nani, ndio tunasogea hivi. Na hapo tunaona kwamba mlima wa nyumba ya watu wamwitao Bwana, watu wanaomtegemea Bwana, watu wanaomwamini Bwana. Hao watu ni wale ambao wamekubali kumpa Yesu maisha yao, wamekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, wamekubali kupokea upendo wa Mungu aliyoutoa katika Kristo Yesu aliyekufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wamekubali kutoa nafsi zao kwa ajili ya Kristo. Hao watu waliokubali, walioamini neno la Kristo, wakalipa nafasi katika mioyo yao, ndio waliofanywa kuwa mlima wa nyumba ya Bwana, kwa sababu mlima wa nyumba ya Bwana haukuwa mlima wa nyumba ya Bwana mpaka Bwana alipoonekana juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mlima wa nyumba ya Bwana juzi haukuwa mlima wa nyumba ya Bwana. Mlima wa nyumba ya Bwana juzi wana Israeli walikuwa wanapanda, wanawinda paa, wanawinda sungura, wanatega panya, wanatega ule mlima, wanauzunguka, wanachanja kuni, wanang'oa mawe katika ule mlima. Mungu akajua kwamba ule mlima kwa sababu umewazunguka katika maeneo wanayoishi, wanautumia kwa matumizi yao. Mungu alipotaka kushuka kusema nao, akasema na Musa, akamwambia, najua kwamba wana wa Israeli huwa wana kawaida ya kupanda katika huo mlima. Sasa waambie wasipande, na mwekee mipaka katika kingo zake huo mlima, ili kwamba siku nitakaposhuka uwe ni kwa ajili yangu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Wasipande siku hiyo, uandae siku tatu, na hata wakiwa kando ya huo mlima wawe safi, kwa sababu nimeutumia huo mlima kusema nao. Nimeuchagua huo mlima niweke makao yangu kwa muda ili niseme nao. Na baada ya muda, alipomaliza muda wake Bwana Mungu, Akaondoka juu ya mlima. Bwana Yesu apewe sifa. Akaondoka. Siku ile wana wa Israeli hawakuweza kupanda, lakini kuna siku waliweza kupanda. Hata wanaoenda leo wanapanda mpaka kileleni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliweka makao yake kwa muda, na saa alipoweka makao yake haikuwezekana kupanda katika ule mlima, hata kama mtu angekuwa na ujasiri kiasi gani. Maana wana wa Israeli walitamani wakaseme naye uso kwa uso, lakini baadaye wakamwambia Musa, Bwana wewe sema naye tu, alafu atakachokuagiza uje utuambie, kulikoni sisi kwenda wenyewe. Naona mambo sio mazuri sana, tunaweza tukafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlima nyumba ya Bwana ni nani? Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17.
Naam.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjui ya kuwa Mungu, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Na Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Takatifu ya Mungu inakaa ndani yenu. Basi mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu huyo aliyeharibu hekalu la Mungu, kwa sababu hekalu la Mungu takatifu nalo ndilo ninyi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tumetoka kwenye mlima tumekuja kwenye hekalu. Kwa nini tutoke kwenye mlima tuje kwenye hekalu? Kwa sababu sifa ya mlima haijitoshelezi yenyewe bila kuwa mlima wa nyumba ya Bwana. Teresia, Bwana Yesu apewe sifa. Sifa ya mlima tunaozungumzia haijitoshelezi yenyewe bila kuwa mlima wa nyumba ya Bwana. Hatuzungumzii mlima, tunazungumzia mlima wa nyumba ya Bwana. Mlima wa nyumba ya Bwana ni tofauti na mlima Kilimanjaro. Mlima wa nyumba ya Bwana ni tofauti na milima Uluguru. Mlima wa nyumba ya Bwana, ukisema mlima ukiongezea wa nyumba ya Bwana, hilo neno nyumba ya Bwana lina tafsiri. Lakini hapa pointi ni makao, hoja ni makao, mahali ambapo Mungu anaishi, mahali ambapo Mungu anapatikana, mahali ambapo Mungu yuko katika utendaji wa uweza wake wote siku zote. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo ukimtafuta utampata, mahali ambapo ukimwendea utamkuta, mahali ambapo ukimwita ataitika. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo ukileta hoja zako anakujibu. Mlima wa nyumba ya Bwana. Huu mlima sio mlima wa kawaida. Mahali hapa Mungu amejenga hekalu lake, anaishi. Mahali hapa Mungu amefanya hekalu lake, anapatikana. Mahali hapa Mungu amefanya hekalu lake, anaabudiwa. Wapi? Katika mlima huo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana anasema kwamba, na ndio maana tunaona sasa kwamba au hamjui nini? Hamjui ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Bwana, mmekuwa hekalu la Mungu, na hiyo Roho Takatifu ya Mungu inaishi ndani yenu. Au hamjui? Hamjui nini?
Hamjui kwamba Mungu amewafanya kuwa mlima wa nyumba yake? Bwana Yesu apewe sifa. Sifa ya kuwa mlima wake, mlima wa nyumba yake ni nini? Ni kwa sababu ameamua kuishi ndani yako. Ameamua kuishi ndani yenu. Sasa anapatikana ndani yenu kama siku ile alivyopatikana katika mlima Sinai, kama siku ile alivyoonekana katika mlima Sinai, kama siku ile aliponena katika mlima Sinai, kama siku ile aliposikika juu ya mlima Sinai, sasa anasikika ndani yenu. Sasa katika nyinyi yeye anaonekana. Kwa hiyo sio tena Sinai bali ni ndani yenu. Sio tena Sinai bali ni wewe. Hamjui kwamba mmekuwa hekalu la Mungu? Yesu apewe sifa. Mmekuwa makao sasa, Mungu anaishi ndani yenu. Kwa hiyo sasa habari zote za mlima nyumba ya Bwana, kama mtu ukisikia mlima nyumba ya Bwana, kama huu ni mlima nyumba ya Bwana, watu wataenda kumsikiliza Bwana kwa sababu kumbe Bwana yuko hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mlima huu ni mlima wa Kilimanjaro, watu wataenda kumtazama Kilimanjaro wapate habari zao, wapate habari zake, anasemaje Kilimanjaro. Mlima huu ni mlima Meru, wataenda kumsikiliza Meru ana habari gani? Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ambaye anamiliki mlima, lakini anayemiliki mlima ni Bwana. Kwa hiyo hapo utakachopata utapata kwa anayemiliki mlima. Kila unachotafuta utapata kwa anayemiliki mlima, maana kila kitu kilichokuwa pale ni chake. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye anayeuendesha ule mlima. Na Mungu kutoka kwenye mlima Sinai, kutoka kwenye mlima mtakatifu, Mungu ameamua kukaa ndani ya mlima wake mtakatifu ambayo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni nini? Haleluya, haleluya. Ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Mungu ameamua kufanya makao yake. Kwa hiyo mlima nyumba ya Bwana sio Sinai, bali ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Na usisahau kwamba Lucifer alitaka ukuu. Lucifer alitaka nini? Alitaka ukuu. Sasa Lucifer alitaka kufanya uasi. Alitaka yeye awe Mungu. Kwa hiyo anaposema kwamba nitaketi katika mlima wa makutano, nitapanda sana, nitaketi katika mlima wa makutano, hii ni roho ya uasi. Alichokuwa anakitaka sio kwenda mlima Sinai, alikuwa anataka ukuu. Kuwa juu ya mlima wa makutano ni kumiliki. Alitaka awe mkuu, amwasi Mungu ili amiliki kila kitu. Yeye ndio awe mmiliki wa kila kitu. Akishamweza Mungu, hata kama wangekuwa bondeni, ngoja niongee kwa lugha rahisi, hata kama wangekuwa bondeni kwenye tambarare kama hivi, wangepigana vita na Mungu. Lucifer angemweza Mungu, angemshinda Mungu, angempindua Mungu, yeye angekuwa Mungu. Pale pale bondeni alipo tayari ameshapanda katika mlima wa makutano. Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiwa mtawala katika maeneo anayotawala, kila kitu kinakuwa hivi, kipo juu yake au kiko chini yake? Kiko chini yake. Kila mwenye utawala anapovitawala vinakuwa juu yake, chini yake, chini yake. Sasa bosi wako akiwa anaishi nyumba ya chini, wewe unaishi ghorofa ya mwisho, hivi kimadaraka bosi wako yuko chini yako au yuko juu yako? Mbona yeye yuko chini, wewe uko juu? Amekuwaje juu yako? Kilichompandisha nini? Cheo alicho nacho, madaraka aliyo nayo, Yesu apewe sifa. Mamlaka aliyo nayo inamweka juu. Inamweka juu. Shetani ndio maana anasema nitapanda katika mlima wa makutano. Hakutaka kupanda mlima Sinai, hakutaka kupanda katika mlima fulani unaonekana, bali alitaka kuwa mkuu. Mlima wa makutano ambao alikuwa anautafuta ni kumiliki. Shetani angefanikiwa kumiliki watu, angekuwa juu ya kilele cha makutano, hata kama alikuwa anaishi chini. Bwana Yesu apewe sifa. Kinachompandisha juu sio hali Haleluya. Mungu ni wa juu. Hata kama Mungu anaishi ndani yako, kichwa chako kipo juu. Mungu anaishi ndani yako, fanya anaishi hapa. Wewe ufahamu wako wa mwili uko hapa. Lakini huwezi kusema wewe uko juu ya Mungu kwa sababu kichwa chako ni kirefu, yeye ameishi hapa. Bado yuko juu. Kwa sababu yeye hayuko juu kwa urefu wa kupima kwa futi. Yupo juu kwa mamlaka aliyonayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mamlaka aliyonayo yuko juu. Na mahali alipoishi ni mahali pa mamlaka, ni mahali pa juu. Kwa mahali popote Mungu atakapoweka kambi ni mahali pa juu, kwa sababu yeye ni wa juu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watu wanaziheshimu sana ofisi. Mtu anapoenda ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni tofauti na anapoenda katika ofisi ya mkuu wa wilaya, ni tofauti, Ni tofauti. Anapoenda katika ofisi ya askofu ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Anapoenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa ni tofauti. Lakini anapoenda kwenye ofisi ya rais, ofisi nyingine huwa hata kuzipata kwenyewe ni kazi. Nini? Kwa sababu ya mamlaka iliyopo. Nguvu alionayo yule mwenye utawala imefanya hata ile ofisi ambayo anaitumia kuendesha mambo yake iwe adimu kuipata. Nguvu alionayo yule mwenye utawala imefanya hata nyumba anayoishi. Kuna nyumba nyingine hata leo ukienda utakuta askari na silaha nzito nzito wanazunguka tu hata kama hayupo. Ndivyo, hata kama hayupo wanalinda nyumba, hata kama hakuna mtu, wapo, hawatoki hapo. Ni nani? Kwa nini? Kwa nini hao wako hapa? Kwani hapa ni jeshini? Sio jeshini. Kwani hapa kuna nini? Wanasema hapa ukisikia mkuu wa jeshi fulani, hapa ndipo nyumbani kwake. Mkuu wa cheo fulani, mkuu fulani, hapa ndipo nyumbani kwake. Kile cheo, yale mamlaka aliyo nayo yamefanya hata nyumba yake kuwa na hadhi ile ile. Bwana Yesu apewe sifa. Nayo imeinuliwa juu, nayo inatumikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipochagua kukaa ndani yetu katika Kristo Yesu, ametufanya kuwa mlima wa nyumba yake. Hatukuwa mlima nyumba ya Bwana. Wakristo sio mlima nyumba ya Bwana kwa kufikiria au kwa mifano. Wakristo ni mlima nyumba ya Bwana kwa vile ambavyo Mungu ameamua wawe. Sababu Mungu ameamua kukaa ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa Mungu ameamua kuishi ndani yao, amewafanya kuwa mlima wa nyumba yake. Amewafanya kuwa mlima wa nyumba yake moja kwa moja, kwa sababu yeye ameamua kupatikana ndani ya Wakristo, ameamua kupatikana ndani ya waliomwamini Kristo, ameamua kupatikana ndani ya waliomkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Amewafanya kuwa mlima wa nyumba yake automatically. Amewafanya kuwa mlima wa nyumba yake kiuhalisia, amewafanya kuwa mlima wa nyumba yake bila vikwazo, wala vigezo wala mfumo wowote wa kusubiri, kwa sababu amependa mwenyewe. Na kwa kuwa amependa mwenyewe, kila aliyeamini kwamba Yesu ni Bwana, aliyempa Yesu maisha yake sawasawa na kanuni ya kumpata Kristo katika roho ilivyo, wote waliokutana hiyo neema wamekuwa mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu hawi mlima nyumba ya Bwana kwa kujengwa kwa matofali au kwa mawe. Mtu anakuwa mlima nyumba ya Bwana baada ya kumkiri Kristo na kumwamini na kumpa maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo atakayekubali kumpokea Yesu Kristo anakuwa mlima wa nyumba ya Bwana. Kumpokea Kristo ni kumkubali Bwana aishi ndani yako. Maana hakuna mtu atakayempokea Kristo kwa muda au anayeshauriwa kumpokea Kristo kwa muda. Na ndio maana kuna watu wanajazana makanisani lakini hawamtaki Yesu. Wanataka kuombewa waondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukitaka kuombewa uondoke, haujajua siri. Sema siri. Siri sio kuombewa uondoke. Siri ni kukubali kuwa mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mafanikio sio kuponywa na uondoke ukaendelee na maisha yako. Mafanikio ukipanda katika mlima wa nyumba ya Bwana, tafuta kufanywa kuwa mlima wa nyumba ya Bwana. Uwe mlima wa nyumba ya Bwana. Ukiwa mlima wa nyumba ya Bwana, Bwana akikuponya, Bwana akikuokoa, Na wewe ukifungua moyo wako ukakubali kuwa mlima wa nyumba yake, ukamfungulia moyo wake, ukamruhusu aishi ndani yako. Akiishi ndani yako, hali yako lazima ibadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ibadilike. Na ndio maana watu wasiojua kanuni ya Bwana Mungu aliye hai, ukimwambia Yesu ameniponya, wanatoa macho tu, wanashangaa shangaa tu, wanasema inawezekanaje? Amekuponyaje? Wanasema umepona kwa bahati bwana. Umepona kwa bahati bwana. Umepona kwa bahati tu, ni bahati imekutokea umepona. Bahati. Kama bahati isije kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini wanasema umepona kwa bahati? Hawaelewi. Hawaelewi nini? Hawaelewi namna ambavyo Bwana Mungu wetu anatuponya na kututengeneza na kutukarabati na kufanya kuwa wapya. Kwa nini hawaelewi? Hawaelewi kwa sababu Mungu hajatoa kanuni ya namna anavyowafanya watu wake. Kwa nini hajatoa kanuni? Mungu ameachilia kwa upendo wake tu kwamba wewe ingia, ukubali kumruhusu awe makao yake. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe makao yake. Ukiwa makao yake, yeye mwenyewe atatengeneza makao yake. Anatengenezaje? Mimi sijui. Ila kila buibui na panzi na mchwa na kila waharibuo atawatoa, na wewe unakuwa safi, kwa sababu Mungu wetu anakaa mahali patakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nitaponyaje? Nitaponaje? Atanitoaje kwenye tatizo hili? Hivi kweli inawezekana? Mbona nimesumbuka sana? Mbona inasemekana kwamba tatizo hili likikupata halitoki? Hayo ni maswali ambayo hautakiwi kujiuliza. Bwana Yesu apewe sifa. Swala ni moja tu, una matatizo? Bwana Yesu apewe sifa. Swala ni moja tu, una tatizo, shetani anakuonea, shetani anakuonea, una huzuni, mikosi inakuandama, mambo mengine hayaendi, huwezi kuacha dhambi. Swala ni moja tu, kubali uwe mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mpe Bwana moyo wako, mpe Bwana Yesu Kristo akae ndani yako. Yeye akikaa ndani yako, huwa yeye anatengeneza nyumba zake, huwa yeye anatoa maagizo, anatoa maagizo kwamba sasa naweka walinzi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ile Kutoka 19 nawaambia, mstari wa 12 anasema mtu yoyote huko asiguse, asiguse huo mlima, na mtu yoyote atakayegusa huo mlima anaapa, anasema hakika kufa na afe. Alafu hasira yake inaenda mpaka kwa atakayemgusa, atakayemgusa aliyegusa mlima, kufa na afe. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu atakayegusa asiishi tena. Kwa nini? Hakuna kugusa mlima, sio kunigusa, kugusa mlima wangu. Bwana Yesu asifiwe. Moja hiyo, haleluya. Mbili, wakiwa mlima wa nyumba ya Bwana, Bwana mwenyewe analinda mlima wake. Bwana mwenyewe anajenga mlima wake. Bwana mwenyewe anatetea mlima wake. Bwana mwenyewe anathamini mlima wake. Bwana mwenyewe anatunza mlima wake. Bwana mwenyewe anaingia gharama kwa ajili ya mlima wake. Bwana mwenyewe anakarabati na kutengeneza na kujenga mlima wake. Mlima wa nyumba ya Bwana ni mlima ambao Bwana ameingia gharama kwa ajili yake. Kwa hiyo mlima wa nyumba ya Bwana unajengwa kama apendavyo Bwana, sio apendavyo mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana hakuna mtu ambaye ataponywa na Yesu, ataponywa na Yesu asishangae akasema, nilijua tu tangu nilipoanza maombi, nilijua tu kwamba jambo hili Yesu ataniponya, nilijua tu. Au anasema, yaani leo nitaenda kwenye maombi, nitaomba, nitapokea uponyaji wangu, nitaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu anaamini kwamba naamini Bwana unaweza kuniponya. Lini sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Saa ngapi sijui. Ila ninachojua naamini kwamba hautaniacha. Kwa vipi sijui. Haleluya, haleluya. Mimi naamini kwamba huwa unatenda. Kwangu unatendaje sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama mtu alikuwa anakuja kanisani kumtaka Bwana kwa habari ya maswali yake, Bwana anapomjibu huyo aliyemtaka Bwana huyo huyo lazima ashangae. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anautendea mlima wake kama atakavyo yeye, sio kama utakavyo mlima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana anautendea mlima wake kama apendavyo yeye, yeye anavyoona.
Wakati mwingine Bwana anapoutendea mlima wake, mlima unaweza kugoma. Wakati mwingine Bwana anapouchonga mlima wake, mlima unaweza ukapiga kelele, Bwana sitaki. Anasema ngoja, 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 kesho ndio utaona. Kesho mlima unapendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Mlima unapendeza. Kuna watu walikuwa wanalazimishwa, mpokee Yesu, mpokee Yesu, shida yako itaisha, mpokee Yesu, hayo mambo yatakuwa vizuri. Walikuwa hawataki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna watu wengine wameshampokea Yesu. Bwana alikuwa anasema nao kwa habari ya maisha yao. Ishi maisha haya, walikuwa hawataki. Ishi maisha haya, walikuwa hawataki. Wangapi wanampokea Yesu? Nyinyi ni mashahidi, mshaishi kwa sababu mnaishi duniani. Duniani humu wangapi wanampokea Yesu alafu bado wezi? Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanampokea Yesu wanabatizwa alafu bado matapeli? Wangapi? Wangapi wanampokea Yesu wanabatizwa alafu bado washirikina na kwa waganga wanaenda? Wangapi? Kitendo hicho watu wanakitumia sana. Wengine wanasema kwamba hakuna mlokole bwana. Tunamuona mlokole yule kabisa, yule kanisani kwao anapiga gita, tumekutana naye kwa mganga. Unaona yule mlokole yule anahubiri, lakini yule nini? Ni mzinzi. Ni mzinzi. Unaona yule mlokole kanisani kwao anaimba, lakini ni mwizi, amenitapeli. Yesu apewe sifa. Hayo mambo yakisemwa sio kwamba yanatungwa, hayo mambo yapo. Yapo. Bwana Yesu apewe sifa. Walokole wanaokoka alafu wanakuwa matapeli. Lakini kitendo kile muda ule wanapookoka, wanapomwamini Yesu, wanaingia katika wokovu, alafu wanakuwa matapeli. Ndani nafsi zao zinasugua. Nafsi zao zinasugua. Zinasugua nini? Bwana anatengeneza mlima wake kwamba acha. Acha. Bwana Yesu apewe sifa. Acha. Acha. Acha, inaenda. Acha, inaenda. Acha, anarudia. Acha, anafanya kwa siri. Acha, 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 anafanya kwa siri. Anajua kabisa sasa nishamwamini Yesu. Yesu anasema naye kwamba acha maisha hayo. Anasugua, anapitia. Lazima ujue kwamba kama umeokoka, sikiliza, kama umeokoka na kuna maisha ambayo sio ya Kristo unaishi, nafsi yako inakujulisha kwamba haya maisha sio. Mahali hapo saa hiyo unachongwa. Bwana ameamua kutengeneza mlima wake ili uwe katika heshima, uwe katika uzuri kama anavyopenda yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikubali ukawa tayari uchongwe, utapendeza, utakuwa safi, utatokelezea katika utukufu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikubali kuchongwa, Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukikubali kutengenezwa. Lakini ukigoma, Bwana anakufundisha sasa, umeamua kunitegemea kwenye maisha yangu, ishi hivi, wewe unaishi hivi, ishi hivi, wewe unaishi hivi. Ina maana ni chombo kinachokataa kufinyangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni chombo kinachokataa kuonekana katika taswira ya mfinyanzi. Kataa kionekane katika taswira yake mwenyewe. Sasa mfinyanzi anafinyanga udongo. Udongo ukimgomea mfinyanzi, ina maana umekataa kuwa chungu. Bwana Yesu apewe sifa. Udongo utaenda kuwa kikombe au sahani au bakuli, utatoka kuishi ardhini kwenye minyoo, utaishi kabatini. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini udongo mpaka ukaishi kabatini, unatakiwa ukubaliane na mfinyanzi. Bwana Yesu apewe sifa. Udongo mpaka utoke ardhini ukaishi kabatini, ukaishi mahali pazuri. Nao sasa utoke katika hali ya kukanyagwa, utumiwe kuwekewa vyakula, unatakiwa ukubaliane na mfinyanzi. Bwana Yesu apewe sifa. Na nenda kwa wafinyanzi, nenda kwa wafinyanzi. Sio kila udongo unafinyangwa. Utakuta kuna mabaki ya udongo uliogoma ni mengi kwa wafinyanzi. Nenda kwa wafinyanzi, kuna mabaki ya udongo uliogoma. Mimi natembeaga tembeaga, nilipandisha kule juu. Kule juu kwa mkoa wa juu kule. Kuna udongo ule mchachu ule unaoliwa, ule wenye uchachu ule. Kuna ardhi iko kule. Wao ndio kuna mashimo. Sio kila eneo, lakini utakuta kuna bahati, mtu ana bahati yake tu uko hapo, watu wanachimba hapo, wanaanika, wanatwanga kwenye vinu, wanachekecha, unakuwa unga laini, wanatengeneza vile, wanaleta mjini.
Na magari mengine wanapeleka mikoa mingine. Utakuta magari kule yanapakia. Wana biashara ya ule udongo. Lakini ukifika pale kuna machuguu katika udongo ule ule, kuna machuguu ya udongo ambao katika zile ule utaratibu wote wa kutoa vile viudongo wenyewe umegoma. Unamwagwa jalalani, wanapanda na mahindi. Bwana Yesu apewe sifa. Wanapanda na mahindi na kila kitu cha jalalani kinaupata ule udongo, na ule udongo japo ulishaletwa kiwandani, uende mjini ukauze ukatumiwe, umegoma, unarudi jalalani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anapokaa katika mlima wake, anaufinyanga mlima wake. Na kuna kipindi hata mlima wenyewe, nazungumzia nini? Kuna kipindi hata mlima wenyewe ambao ndio hao watu wake huwa unapiga kelele katika hali ya kufinyangwa. Unagoma kufinyangwa, unagoma kuchongwa, unasema naumia. Lakini pamoja na kugoma, Mungu akiamua kutengeneza mlima wake kwa mapenzi yake mwenyewe, lazima kuna siku utaushangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima saa ipo utaushangaa. Haushangai kwa sababu ule mlima umejitengeneza wenyewe. Hapana. Haushangai kwa sababu ule mlima umeamua niwe hivi. Hapana. Mlima unaushangaa kwa sababu umetengenezwa kwa jinsi ajabu, lakini sio kama upendavyo wenyewe, bali apendavyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana kila mtu aliyeingia kwa Kristo haumshangai, utamshangaa kwa sababu amebadilishwa. Lakini katika kushangaa kwako sio kwamba amejibadilisha mwenyewe, bali Mungu ameamua kumbadilisha kwa neema yake. Kristo Yesu akiwa ndani yetu anatubadilisha, sio kwamba tupendavyo sisi, bali apendavyo yeye. Haleluya, haleluya. Yeye katika mapenzi yake anatufanya tuwe hivi. Ndio maana akiweza, akiamua kutuponya, anatuponya kabisa. Na ndio maana kuna watu wengi hapa wameponywa. Huko ndiko kufinyangwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wametendewa mambo makubwa. Kuna watu wakaomba mambo wasioweza kuyatenda kwa nguvu zao, Mungu akawatendea. Huko ndiko kufinyangwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Umetendewa wewe? Wangapi wametendewa? Wametendewa. Usishushe mkono. Usishushe, usishushe. Usishushe. Sasa kama umekaa na aliyetendewa, mwambie huko ndio kufinyangwa. Mwambie ndio kufinyangwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana ametutendea mambo yaliyokuwa nje ya uwezo wetu. Mungu ametufanyia mambo ambayo kwa nguvu zetu hatukuyaweza. Haleluya. Yesu Kristo ametutoa mahali ambapo kwa akili zetu, kwa uwezo wetu hatungeweza kutoka. Na ndio maana kwetu ni wa thamani, kwa sababu ameamua yeye kuishi ndani yetu. Ametufanya kuwa nyumba yake, ametufanya kuwa mlima nyumba yake, ametufanya kuwa hekalu lake. Ameamua kwamba yeyote atakaye tutafuta ampate kwetu. Yeyote atakaye tumuhitaji aje kwetu. Sisi tunaye Yesu kwa sababu Yesu ameamua sisi tuwe mlima nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaye Yesu ndani yetu. Tunaye Yesu kwa sababu ameamua kutufanya kuwa hekalu lake. Ameamua kupatikana kwetu. Tunaye. Bwana Yesu apewe sifa. Hatukumtafuta popote, hatukumtafuta katika mazingira yote. Tunaye kwa sababu yeye ameamua, ametuchagua kwa kupenda kwake mwenyewe. Amekufa kwa ajili yetu na sasa anakaa ndani yetu. Kwa hiyo tunaye. Na kwa kuwa yeye sifa zake anaketi mahali pa juu, sisi ni mahali pake pa juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kuwa yeye ni aliye juu, anaketi mahali pa juu. Alipoamua kukaa ndani yetu, alipochagua kukaa ndani yako, ameamua kukufanya kuwa mahali pa. Asante Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uelewe mambo haya. Lazima ujue kwamba wewe ni mahali pa juu pa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mlima wa nyumba ya Bwana. Mlima, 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 mlima nyumba ya Bwana. Mungu anapatikana ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapatikana ndani yako. Anapatikana ndani yako. Wakati mwingine kuna vitu naweza shetani akakutisha, akasema unaona Mungu amekuacha. Mungu wako amekuacha. Lazima muulize shetani, ameniacha akaishi wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Umesikia Mungu ana nyumba ndogo wewe? Mwambie shetani ngoja nikushushue. Mungu ameniacha. Haya, tangu lini Mungu ana nyumba ndogo? Hana. Akaishi wapi? Akaishi wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tangu lini Mungu analala majalalani?
Tangu lini Mungu analala geto? Akaishi wapi? Mungu anarudi nyumbani kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yuko pamoja nami. Bwana yeye aliyetununua, mimi ndiyo makao yake, hawezi kuondoka ndani yangu, hawezi kuondoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hawezi kuondoka. Watu wanapoogopa, mtu anapoogopa, ukishamwamini Kristo, unapoogopa jambo lolote, unapoogopa jambo lolote, nini tafsiri yake? Kwamba unajiona kwamba hilo tatizo limekukabili wewe, hilo tatizo ni la kwako wewe, hilo tatizo unatakiwa upambane nalo wewe. Kwa hiyo utaangalia ukubwa wa tatizo na ubaya wa tatizo. Ukishaangalia ukubwa wa tatizo na ubaya wa tatizo, utarudi utajiangalia uwezo wako na hali yako na maarifa yako. Ukishajiangalia, ukilinganisha tatizo na wewe, tatizo jumlisha wewe, sawa sawa kulia nini na tatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo hili haliko kwako wewe, acha ulongo, sijui ni ulongo, sijui ni uongo. Tatizo hili limekuja nyumbani kwa Bwana, limeingia katika mlima wa nyumba ya Bwana. Acha mwenyewe aligeukie. Bwana Yesu apewe sifa. Acha mwenyewe aligeukie. Jambo lolote, uadui wowote, hali yoyote inapokukabili, haijaja kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Imeingia ndani ya mlima wa nyumba ya Bwana, imekuja nyumbani mwa Bwana, haijaja kwako. Mwenye nyumba yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwenye nyumba yupo. Mwenye nyumba yupo. Mtu akija nyumbani, tuende naye wapi? Tunakutaka wewe utupe cha mfukoni, tunakutaka wewe utupe cha kabatini, tunakutaka wewe utupe cha mvunguni, tunakutaka wewe utupe cha rohoni, tunakutaka wewe utupe kilicho chako. Ndio maana tunaikabili hii nyumba ili tukupate wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anayewajibika kwa habari ya nyumba ni mwenye nyumba. Na Mungu Mungu alipojua huu mfumo, alipoona huu mfumo kwa ujanja wake mwingi, hakutufanya tuwe wake, hakutufanya kuwa mali yake tu, akatufanya tuwe mlima wa nyumba yake, tuwe makao yake. Kwa nini? Ili mazingira yote yanayotuhusu awe anayamiliki yeye, awe anayatolea. Mna vitu vingi ndani ya nyumba, mna vyombo vingi ndani ya nyumba, mnaweza mkakaa familia nyingi. Bwana apewe sifa. Mungu ametufanya kuwa nyumba yake ili kila kilichomo viwe vyake. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kilichomo kitokane na yeye, na ndio maana ametufanya kuwa hekalu lake. Au hamjui Mungu akishakuokoa anataka kumiliki wewe na kila ulicho nacho. Au hamjui? Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo mitaji yenu inatoka ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Au watoto mlio nao wanatokea ndani ya nyumba yake. Hey, hayo mipango mlio nayo, hayo mambo mnayofanya yanatokea ndani ya nyumba yake. Huo uhai wenu na afya zenu unatokea ndani ya nyumba yake. Uharibifu utakao kuja ukibisha hodi, yeye ndo atakaye kuhoji, atakayeenda kusimama mlangoni aseme karibu. Nani wewe? Nani wewe? Bwana Yesu apewe sifa. Nani wewe? Unayegonga kwenye nyumba yangu, nani wewe? Lazima ajitambulishe. Mimi ni ukoma. Ah, ukoma umekuja kwangu. Umekuja kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Umeingia kwenye nyumba yangu. Wataka kunitabisha mimi nisilale vizuri. Umeingia kwenye nyumba yangu wewe na kushughulikia. Yeye ndo atakayeutoa kwenye nyumba. Atajua mwenye nyumba, atajua huo ukoma autolee dirishani au autolee mlangoni. Na nyumba inakuwa salama kwa sababu kutokana na umahiri wa mwenye nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nyumba inakuwa salama kutokana na umahiri wenye nyumba yake. Nyumba inakuwa bora kutokana na mwenye nyumba mipango yake. Nyumba inakuwa smart kutokana na mwenye nyumba mipango yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana hata vyumba vya kupanga, ukishapanga chumba, ukishakuwa na mke ni nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kuna mke na watoto hapo, na wewe mwenyewe ni nyumba. Kuna mke, kuna familia hapo ni nyumba. Na ndio maana hata vyumba havifanani. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaingia chumba kingine ukakuta sufuria zipo kitandani, vijiko, unakunjua shuka ulale, unasikia ngengele nini, kijiko.
Kumbe kilikunjia viatu vya watoto, unakuta tu. Unakuta tu vitu vimekaa ovyo ovyo, unakuta kunguni ndio kabisa. Nyumba nyingine ukiingia kunguni ndio kabisa. Wewe nenda na kopo tu, zoa wa kutosha, uende nao. Ukitaka kumwaga kama mchicha, unazoa kwenye kopo alafu Bwana Yesu apewe sifa. Na chawa pengine wamo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unakuta vitu ukiingia ndani kwa watu. Sasa msiogope kukaribishana. Msiogope kukaribishana. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea kukaribishana tu. Lakini wewe ukiingia ndani ya watu utaona. Utaona tofauti kati ya kwako na kwa wengine. Utakuta vingine viko huku, vingine viko huku. Vilivyotakiwa kukaa chooni viko jikoni, vilivyotakiwa kukaa jikoni viko chooni. Haya, kazi hii inatokana na nini? Inatokana na nini? Inatokana na mipango ya mwenye nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Mipango ya mwenye nyumba. Mwenye nyumba yake yeye ndio, yani usmati wake, hali yake ilivyo, ndio nyumba yake itakavyo kuwa. Mwenye nyumba yake akiwa hana ujuzi, hana nguvu, hana maarifa ya kupanga nyumba yake, utaikuta tu, utaikuta. Utaikuta. Bwana Yesu apewe sifa. Utaikuta tu, sababu ili iwe bora, ili iwe nzuri, inahitaji mipango ya mwenye nyumba, inahitaji hali ya mwenye nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Inahitaji hali ya mwenye nyumba. Utakuta wenye nyumba wengine bwana, ukifika karibuni utasikia, jamani hawa watoto jamani, hii mitoto hii, jamani watumishi tuombe jamani, tuombe. Anatoa vipolo vya ugali kwenye masofa jamani, hawa watoto hawa watumishi tuombe jamani, maana jamani sikiri udhaifu, lakini Mungu hawa watoto walionipa vipolo kwenye masofa vinatoka. Haleluya, haleluya. Chumbani usiseme. Usiseme, hakufai. Sio watoto, usiwaonee, nao watakuwa na nyumba zao, utaenda utaona. Bwana Yesu apewe sifa. Hao watoto usiku watakuwa na nyumba zao, wewe ukiwa mbibi utaenda utaona, utakuta wao kumbe hawapangi hivyo. Kumbe uliokuwa unapanga hivyo ni nani? Ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nazungumzia nini? Muonekano wa nyumba unatokana na umahiri wa mwenye nyumba. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu ametufanya sisi kuwa nyumba yake ili aweke mipango yake mizuri ndani yetu. Haleluya. Yeye amejua anaweza kutumudu, anaweza kutoa muda wake kupanda bustani nzuri kwenye nyumba yake, kubadilisha rangi, kupanga vyumba vyake vizuri, kupanga kila alicho nacho kwenye nyumba yake vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuweka mazingira mazuri. Alafu ajabu ya nyumba, ajabu ya nyumba. Sema ajabu ya nyumba. Ajabu ya nyumba bwana. Kwa kadi, yani inapendeza kwa kadi ya uwezo wa mwenye nyumba. Kwa kadi ya ajabu ya nyumba. Hana masofa, ana stuli, akipanga vizuri safi tu. Bwana Yesu apewe sifa. Safi tu. Kupendeza kuna baki pale pale. Atakuwa hana vitu vya thamani, lakini ukifika unajua huyu siku akipata pesa akinunua vitu vya thamani panakuwa pazuri sana. Unaona? Hana vitu vya thamani. Bwana Yesu apewe sifa. Wala wewe usiogope, kwa sababu Mungu bado hajakupa. Kama hajakupa bado hela ya sofa, hela ya kabati, hela ya vitu vizuri hivyo, wewe usiogope. Lakini katika hivyo vichache panga vizuri. Panga vizuri. Weka utaratibu vizuri. Sehemu ya beseni la vyombo, acha iwe sehemu ya beseni la vyombo. Sehemu ya ndoo ya maji ya kunywa, acha iwe sehemu ya ndoo ya maji ya kunywa. Bwana Yesu apewe sifa. Sehemu ya kulala, acha iwe sehemu ya kulala. Bwana Yesu apewe sifa. Ionekane kwamba tu kwamba hapa analala mtu. Hapa analala mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo patakuwa pazuri, patapendeza kutokana ile, yani maajabu ya nyumba yenyewe inaendana na uwezo wa mtu. Ila mipango ya matumizi ya ile nyumba inatokana na mipango ya mtu. Sasa utakuta mtu kwake hakuna vitu vya thamani sana, lakini ukiingia pazuri. Utakuta mtu kwake kuna mivitu ya thamani. Nenda hapo. Nenda hapo. Ukikaa, hey, CD ishakuchoma. CD CD ilikuwa kwenye sofa, watoto ameshaivunja, ameshaacha hapo. Mtumishi pole. Jamani. Haleluya, haleluya. Pokea hiyo inakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu wetu anatutaka tuwe safi, amen. Tuwe safi, tuwe imara, tujimudu, maana mlima nyumba ya Bwana umewekwa imara. Bwana Yesu apewe sifa. Sifa ya kwanza ya mlima nyumba ya Bwana, Isaya 2 pale, umefanyaje? Umewekwa imara. Bwana Yesu apewe sifa. Umewekwa imara. Ya pili, umeinuliwa juu. Leo nazungumzia mlima nyumba ya Bwana. Nigusie kidogo na habari ya kuwekwa imara. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu huko tutaendelea kidogo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mlima wa nyumba ya Bwana umewekwa imara. Bwana Yesu apewe sifa. Umewekwa imara. Mtu ambaye Mungu ameamua kukaa ndani yake, huyo mtu amekamilishwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amekamilishwa sawasawa apendavyo Kristo. Haleluya. Mungu amemkamilisha mtu wake kwa sababu ana matumizi yake, kama vile mjenzi anavyokamilisha kuta za nyumba yake, kama vile mjenzi anavyoweka imara mji wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile mwenye nyumba anavyoweka imara mazingira yake. Mungu ameweka imara mlima wa nyumba yake. Maana yake nini? Kila waliomkimbilia Kristo wamefanywa kuwa imara. Haleluya. Wewe ni imara kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amekuchagua kuwa imara, acha kuogopa. Wewe ni imara, maana wamchao Bwana ni majasiri kama simba. Waovu ndio wanaokimbia, lakini waliomchagua Bwana ni majasiri kuliko simba. Bwana Yesu apewe sifa. Hawaogopi kwa sababu Mungu amewafanya kuwa imara. Wamtumainio Bwana ni kama milima ya Sayuni, halitotikisika, linakaa milele siku zote. Ulikipigwa na upepo, upepo unapiga, unayumba, unadunda, unageukia huko. Upepo unapiga, unapita huko, unatafuta njia nyingine. Sio kwamba upepo haupigi milima, upepo unapiga milima. Unaona milima imesimama, lakini upepo unajikusanya, unapiga. Ukishapiga unatawanyika, mwingine anaenda huko, unaenda huko, mlima unabaki vile vile. Kwa sababu gani? Mlima ni imara. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya kuogopa upepo wowote. Upepo, shetani akikuletea upepo, iwe hali fulani unapitia, iwe hauna majibu fulani, iwe kuna mambo unapitia, lazima ujue huu ni upepo mbele ya uso wa mlima. Na mlima ni imara siku zote. Upepo unapiga, uzuiliwi kupiga, unapiga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Atukuzwe Mungu aliyetufundisha mambo haya kwa mifano. Na ushaona upepo unazuiliwa kugusa mlima? Ushaona Mungu ameweka vikingio mlima ili upepo usiguse? Upepo unashambulia milima kama upendavyo wenyewe, wala Mungu hashughuliki na mambo hayo kwa sababu milima ni imara. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu watu wengi? Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu mimi anioni? Mungu mimi tangu nimeokoka anioni katika mambo haya. Na siku ya saba nimeokoka, na mwaka wa tatu katika upepo unaonishambulia, upepo unaonishambulia mimi, upepo. Wewe, mlima ni imara. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako mlima ni imara wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mlima ni imara. Haleluya, haleluya. Mlima ni imara. Ukiwa mlima nyumba ya Bwana lazima ujue Mungu amekufanya katika imara. Acha kuogopa. Acha kuogopa. Acha kuwaza mawazo dhaifu. Haleluya. Acha kuwaza mawazo manyonge. Acha kuamini uongo wa shetani. Acha kukubaliana na unyonge. Mlima ni imara. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona unaweza kidogo, fanya sana. Ukiona umeanza, endelea. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea. Ukiona umejaribu imewezekana, endelea. Usiache. Endelea. Haleluya, haleluya. Endelea. Mlima ni imara. Utakuta watu wengine, Wakristo wengine, unatoka nyumbani kwako. Fikiria unatoka nyumbani kwako. Umelala usiku. Umelala usiku. Na ni nzuri. Asante Roho Mtakatifu. Umelala usiku, haukujisikia vizuri. Labda umetapika mara 6, ukaamka unatetemeka. Lakini ukaamka umeamka. Ukiamka umeamka. Umeenda bafuni, umeoga, umechukua kapasi kako, au kaambia watu jamani nyosheni, wamekunyoshea. Ukavaa vimevalika. Ukatoka vimetokeka, umetoka nje. Ukapiga simu, boda boda imekuja. Umepanda vikapandika. Ukaja kanisani. Boda boda ikakurusha rusha sijui bajaji, ukafika kanisani. Ukaingia ndani vimeingilika. Umetafuta kiti, umekaa vimekalika.
Bwana Yesu apewe sifa. Sifa kwa Mungu anayewaponya watu wake.